Lakini alipita mfalme mmoja mwenye hikma, akamwona mzee analima shambani, kisha akaupanda mti akaunyunyizia maji. Mti wenyewe ni shajaratun kabira saufa tuntadhar sanawat sanawat sanawat. Mti mwenyewe ni ule mti wa kusubiriwa muda mrefu, ni mti ambao matunda yake yanakuja baada ya miaka. Lakini mzee kila akitizama mwenye kupanda mti ule, huyu bwana kama atatoboa mwaka huu, basi mwaka ujao afiki. Umri wote uko kwa Allah, lakini kuna watu wengine ukiwatizama usika atafika mwakani. Sio makosa, kwa sababu wewe unatizama ile age yake namna aliyo, japokuwa unaweza ukafa wewe mdogo akabaki. Basi akaulizwa, limadha tazra'u shajaratan kabira, mbona unaupanda huo mti ambao ni mti mkubwa, lakini saufa tantadhir asharat sinin hatta tastafida min thimariha, kuipata matunda yake inakubidi wewe usubiri zaidi ya miaka 30, 20. Lakini kila tukikutizama muda huo na umri wako ni baidul wusul, we hati mwaka ujao upo. Sasa hii miaka yote hii utapata nini? Huyo mfalme anamuuliza yule bwana. Yule bwana akajibu akasema, laqad zaraa abauna faakalna nahnu. Mfalme, mimi silimi tu eti kwa sababu ya nafsi yangu, mimi mwenyewe unayoniona hapa, walikuja kupanda wazazi wetu kula, tukaja kula sisi. Fa ana azra, sasa mimi nalima, liyakula abnauna, wajukuu wangu watakuja kula baadaye. Sio dharura nile mimi mwenyewe hapa ninakula vitu ambavyo wamelima wazazi wangu waliopita. Kwa hiyo nafikiri hii miembe hii tunayopata, miembe na minazi imepandwa na hawa watu wenyewe washakufa zamani. Nazi unakula wewe, tena unauzia watu nazi 2000, utafikiri zako wenyewe waliopanda washaondoka, wameondoka. Lakini angalia moyo walokuwa nao na subra walokuwa nao na utu wa kuwafikiria watu wengine. Kwa hiyo mtu mzuri ni yule ambaye atawafikiria watu wa huko, hata kama yeye mwenyewe hatakuwepo. Si mimi hapa, taifa hili siku za mbeleni mimi nitakuwa sipo, lakini sikubali kwa kizazi kitakachokuja kisije kikaisha maisha ya dhiki ya tabu kama maisha ambayo nimeishi mimi, potelea mbali nisipate chochote. Ndio huyo mfalme akaanza kutabasa, sema hawa ndio watu wanaohitajika, hii ndio cream ya watu. Kuna baadhi ya nchi zinakosa maendeleo kwa sababu wawekezaji kwanza wanaambia bwana, hapa kama hujatoa 50% huwekezi. Anahama na kwenda nchi nyingine, anahama na kwenda nchi nyingine, anahama na kwenda nchi nyingine. Tunakosa maendeleo kwa sababu kila mmoja anataka kuhakikisha na yeye amepata chochote. Hatimaye watu wanakosa fadhila, wanakosa maendeleo. Basi mfalme akamwambia waziri wake, huyu si mtu wa kawaida, nenda Ikulu kachukue fuko la hela mletee. Kachukuliwa fuko la hela kama zawadi yake, kwamba kumbe unapanda wapate kuja kula watu wengine. Akamwagiwa fuko kubwa lile, akabeba mzee huyo akaondoka. Kabla ya kulipokea akamwambia, ayuha almalik araait, sasa mfalme, umeona matunda yake haya yamekuja haraka sana, hata hiyo miaka uliyoitaja haikufika. Nia ikiwa nzuri, kila kitu kinakuwa kizuri. Kama hukupata pale, utapata kwa njia nyingine, lakini inataka roho, inataka subra, inataka utu, mtu kufikiria huko. Kwa hiyo Mtume anasema, ya Jibril, arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, nataraji watatoka katika miti yao ya migongo mtu atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya ma'shara nisa, enyi wanawake, uritu nara, nimeonyeshwa mwenzenu moto. Na Mtume katika Isra na Miraj alikwenda mpaka katika visima vya moto. Kule motoni Mtume alionyeshwa akauona.
Walaqad raa min ayati rabbihi alkubra, Suratu Najm. Hakika Muhammad aliona miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu kubwa, aliona miujiza, aliona mambo makubwa. Miongoni mwa aliyoyaona, alionyeshwa moto, akaonyeshwa pepo, akaonyeshwa mambo katika malakuti huko, mambo makubwa aliyaona. Mtume akaja na habari. Miongoni mwa aliyoyaona motoni, wanawake wako wengi katika moto. Kwa hiyo tasaddaq, ili mkaokoke na moto, fanyeni wingi wa sadaka. Kwa nini Mtume hakusema salini sawa, fungeni sana, toeni zaka? Kwa sababu sadaka ni moja katika mambo ambayo yanaitangaza dini, bali ndio Uislamu wenyewe. Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Hapa unakuja kukuta suala zima la kusaidiana. Kama kuna watu wameambiwa utukufu na ukubwa wa kusaidiana, basi ni Waislamu ambao leo ndio wako nyuma kabisa. Hasaidii mtu, uwezo anao, mali anazo, nguvu anazo, azima anazo, lakini watu wake wanakufa njaa, watoto wake wanakufa njaa, majirani zake wanakufa, hakuna msaada. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiona hii sadaqa. As-sadaqatu tutfi'u ghadab ar-rabb, inazima zile hasira za Mwenyezi Mungu. Walmar'u fi dhilli sadaqatihi yawm al-qiyama, mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama jua litakuwa karibu. Sasa hivi liko 92 million miles, lakini siku ya Kiyama litakaribishwa mpaka karibu na vichwa. Sasa tutalihisi ukali wake namna ulivyo. Kutakuwa na kivuli. Miongoni mwa vivuli vitakavyotengezwa ni ile sadaka yako unayoitoa, imetengeza umbrella, hupati abadan ukali wa jua siku hiyo. Wanawake wamehusiwa hili, tasaddaqna fa inni uritu an-nara faraaitu akthara kunna ahla an-nar, nimekuoneni wengi sana katika moto. Wasia huo wa kwanza. Wasia wa pili, mama zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa sababu kwa nini wako motoni, akasema yakfurna, kwa sababu ya kukana, ya kukanusha, ya kukufuru. Wakauliza, tunakufuru nini? Akasema mnakufuru haki za waume zenu na misaada na nguvu na wema wanaokufanyieni. Mwanzo mnakithirisha laana, laana mnazikithirisha katika midomo yenu, kwa maana kwamba midomo haitoi maneno mazuri. Na mimi huwa nasikia baadhi ya wanawake huwa wanajipachika majina ya kuashiria kwamba ni salitatul lisan, majina yanayoashiria kwamba ana ulimi mkali. Mwanamke yule anaitwa mwanamke fulani kwa ulimi wake, namna anavyowapasha watu, namna anavyowakosha. Kuwakosha usifikirie ni kutakaswa, ni ile kutukanwa mpaka ukaachwa uchi. Na kuna wengine huwa wanakodiwa kwa ajili ya kwenda kuwatukana watu wengine, wengine wanakuwa wavivu wa kutukana, basi wanakodisha watu. Basi Mtume sala salam akawaambia, mnakithirisha laana, lakini pia mnakufuru wema wa waume zenu. Yakfurna al-ashir. Al-ashir kwa lugha ya Kiarabu ni zauji. Mnawakana waume zenu, hamna kheri mnapofanyiwa na waume zenu mambo, mnapofanyiwa ihsani na waume zenu hamshukuru, mnapotendewa wema hamkadirii, mkahisi kwamba mtu amefanya jambo zuri, hamumpi haki yake, hata asante hamsemi. Ndio maana ya kufurna al-ashir. Al-ashir ni zauji, mume. Na kwa nini ameitwa ashir? Liannahu yuashir zaujaha, kwa sababu anaishi na mumewe na yeye anaishi na mkewe. Ndio ile aya inasema waashiruhunna bilma'ruf. Ndio mume ameitwa nani hapa? Al-ashir. Ameitwa ashir kwa sababu ile muashara. Muashara ni ile kukusanya, ukawa uko ndani ya maisha kati yako na mumeo au mkeo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa mambo mawili makubwa.
Aliwaasa nayo wanawake, moja ni kutokithirisha laana, mbili ni kutokuwa na tabia ya kukana wema wanaotendewa na waume zao. Mmoja katika mabedui aliulizwa, man sharru nisa, mwanamke mbaya ni yupi? Bedui akasema, sharru nisa, mwanamke mbaya ni mwenye sifa hizi: man tadhaku bighairi ajab, ukimwona anachekacheka hata bila kuchekeshwa, kila wakati yeye anacheka tu, hata hakuna cha ajabu kilichomchekesha. Sasa hata wanaume wakipita, kishanipenda yule, kumbe yeye anacheka. Anasema sharru nisa man tadhaku duna ajab, anachekacheka tu bila hata ya kitu cha ajabu wala hata kuchekeshwa, anacheka. Sababu ya pili akasema wa taqulu alkadhib, mwanamke mwenye kusema uongo. Naenda tarawehe, mume wangu anakuja, akifika kichochoroni anapinda, aingie msikitini, huyo ana mambo yake uongo. La tatu linalomfanya mwanamke kuwa muongo, man tad'u ala zawjiha, mwanamke mwenye kumwapiza mumewe. Mwana hizaya we na usipate chochote leo huko utakapokwenda. Maapizo, mwenye kumwombea dua mbaya, labda iwe mimi sio fulani, lakini hichi changu hupati chochote. La nne anasema anfuha ila sama wa istuha fil ma, mwanamke ambaye pua iko mbinguni, kiuno chake kiko chini ya ardhi, kwa maana kwamba mwenye kibri, yani pua ikiwa juu yake unajiona sana, unajiona mpaka kwa mumeo. Bali kuna wanawake wengine wanawaona waume zao si chochote si lolote, anaona kama kabahatika vile kumpata yeye, lakini mtizama wewe mwenyewe unanionaje bwana? Wewe ungenipata mimi, wewe ndo klasi yangu mimi. Sukhria baada sukhria, sukhria sio sufuria, ile kumdharau yule mwanamke, anamdharau kweli kweli, kwamba hana maana. Na hiki ni kitu kikubwa sana kilichoharibu mahusiano ya watu wengi sana, watukufu wa Islam. Kitu kikubwa sana kinachoharibu. Kuna mtu alimwacha mke mzuri, maana kuna wanawake wengine wazuri, lakini utasikia fulani kamwacha yule, ana wazimu mimi, mwanamke bomba kama yule, bomba bomba, alafu kamwacha tu, mimi namtaka. Wewe hujui kwa nini amemwacha yule bomba. Kuna mambo mengine ndani huwezi kuyajua wewe mpaka uingie. Kubwa katika mambo ni ile sufuria, wanawake wanaojiona kwa waume zao, wafanya wao ni kitu. Maana anamwona sijui ulilala na ubabu gani wewe ukaamka mpaka ukaja ukanipata mimi. Una bahati kubwa kweli kweli wewe, hongera. Ati anampa hongera kwa sababu yeye kamuoa yeye sasa. Basi akamwacha mke wake kwa sababu mwanamke mrembo, mpaka watu wakashangaa, kwa nini umemwacha? Au saa nyingine hata mwanamume, kwa nini umemwacha? Akaja akatoa siri, akamwambia jamani, mimi namna anavyonidharau mke wangu, anavyojiona mbele yangu, anavyotarafaa kwangu mimi, sikuweza kuishi naye kwa uzuri wote ule mnaouona, lakini ule utulivu ambao unatakiwa haukuwepo. Yule si wife, yule ni knife. Kwa hiyo kuna wife na knife, basi ole wako upate knife, atakuchinja. Basi nimemwacha mimi kwa uzuri uliokuwa nao, lakini kwa sababu moja mbili tatu. Kwa hiyo hii ni tabia chafu sana kwa wanawake, na utakuta mara nyingine hata ikiwa yule mume hana maskini, wadha yake educationally sio mkubwa wa elimu, mali yake ni kidogo, Lakini anaishi na mke wake kwa mapenzi na furaha. Itafute siri. Mara nyingi utakuta siri ni heshima wanayopeana kati ya mume na mke, na kila mmoja anavyojiona ana wajibu wa kucreate nafasi za kufanya maisha yapate kuwa na raha kila uchao, kila mmoja, na wote wawili wanatakiwa, maana muashara, wote wawili mnatakiwa kusaidiane. Allah sema waashiruhunna bilma'ruf. Kitu kile cha kumdharau mwenzako ukajiona wewe kwa sababu eti umetoka katika familia fulani, ukaona familia ile eti imebahatika kweli kweli kwa sababu wamepata mume aliyekuwa tajiri au aliyekuwa anatoka katika ukoo fulani. Unajua bwana, katika ukoo wetu ndio sisi watu fulani fulani fulani, basi ndio mmebahatika nyinyi, basi furahini kwa mimi ndio nimekuja kwenu, sasa nimekuwa sehemu. Yeye kutokea siku hizo zote anajionaona tu, hakuna masala haya. Kila binadamu ana heshima yake, ana value yake, ana thamani yake, dignity yake. Sasa usikae pale nyumbani wewe mama eti ukawa unajifahirisha kweli kweli kwa sababu eti mume aliyekuoa hakuwa tajiri, wewe una mali, eti ile mali ndio ikukufanya wewe unamdharau, unamtuma, basi niletee hivyo viatu. Mwanamume anasikia haya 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 haya, mume wangu, mpaka anakosea, haya haya, mke wangu analeta. Sasa si univishe, umekaa tu, umesimama tu kama mpopo. Haya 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 haya, anavisha. Hivi vitu kama vitafanyika kimapenzi sio vibaya, yanafanyika. Wangapi wanawavisha wake zao, wanawafulia nguo, wanafagia nyumba? Si mnasaidiana, si unafanya kwa radhi zako, lakini sio ile maana mimi kesho nikiamka saa 1 kamili kabla sijaamka mimi, uamke wewe uhakikishe unakosha vyombo jikoni. Sio kwa njia hiyo. Mwache mwenyewe aseme leo mke wangu kaa pale nikupikie mimi uonje chakula unachopikiwa na mume. Kaa upike, unaona unakoroga, kuna wengine wanakoroga. Sasa vile vinatakiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema katika hadithi, khairukum khairukum li ahlihi, mzuri wenu ni mzuri kwa wake zake, mzuri wenu mbora wenu ni mbora kwa wake zake. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasaya ya kuambia wanawake wanakufuru ni jinsi ya kuteteza yale maisha kati yao na waume zao pale nyumbani. Bila ya hivyo wanakwenda motoni kwa wingi, kwa sababu mume kwa mwanamke ni kama vile hapa tulivyoambiwa watu kwa mama zao, ile heshima anakuja nambari moja mume kwa mkewe, kama vile mume nambari moja wake anatakiwa awe mamake. Tumeelewana sijui? Basi hivyo ndivyo ilivyo kwa mke. Mtume alimuuliza mwanamke mmoja, umeolewa? Asema naam. Kaambia, je, unaishi vipi na mke na mumeo? Sema ya Rasulullah, sirudishi amri yoyote maadamu iko katika kheri kutoka kwa mume wangu na taa kamil. Mtume akasema, hey, tizama vizuri, innahu jannatuki wa naruki, huyo mume ndo moto wako, huyo mume ndo pepo yako hiyo. Kwa hiyo angalia vizuri, mama, nenda nyumbani kakae vizuri naye. Yote haya ni kuitafsiri hadithi ya furna. Ameleta kidogo, sema alhamdulillah, mume wangu Mungu akuzidishie. Anacho, shukuru pamoja na mume. Hana, mpe maneno ya busara, shukuru, mwambie usiwe na wasiwasi, tutashinda, tutakunywa maji, tutalala, tumeridhika. Ajione kwamba yeye ni mtu mkubwa sana. Yote haya yanatendeka. Na natoa wasia mwingine kwa akina mama, kitu kimoja kikubwa sana, i'lami, tambua wewe mama pale nyumbani, anna zaujaka, kwamba mumeo yutharu binnadhri ilayki. Wasia, i'lami, tambua ewe mwanamke, anna zauja, kwamba mume yutharu binnadhri ilayki, uhamasika na kuburudika kwa kukutizama wewe ulivyo. Mimi nasema uongo? Mahaji kweli?
Ni nani hapa anafurahi akienda nyumbani akimpata mkewe ana masizi yale ya chungu ya sufuria, koko zile za ugali zimeingia na duriani yote ameruka ruka huko, ameroa na maji machafu, amevaa nguo haitamaniki, ananuka, akifungua mdomo tanzi akipita anakufa na vitu kama hivyo. Ni nani anayefurahi kumwona mke wake katika hali hii? Ni nani? Sasa vitu kama hivi huwa vinakwenda katika moyo, vinauvunja moyo kwa maneno aliyoyasema, kwamba wewe umepata bahati, umepata mke kweli kweli, wengi wamekuja kuniposa, wamenikosa, umebahatika wewe, lakini wewe mwenyewe kumbe limbukeni, huonyeshi ishara yoyote ya kwamba umebahatika. Maneno kama haya ya kumvunja moyo mwenzake. Wanachuoni wa ilmu lijtimai wanasema idha ghadibta faksir kulla shay illa alqalb, ukikasirika vunja kila kilicho mbele yako, lakini ole wako usivunje moyo. Fa inna alqalba udhun idha kusira la yanjabir, kwa sababu moyo ni kiungo, kikivunjwa hakiungi tena. Mama, sikiliza vizuri, si mara nyingine akina mama ukasirika kule, wakavunja madressing, wakavunja chupa za uji, wakavunja kila kitu. Wacha wavunje kila kitu, lakini asije akavunja moyo. Moyo tu usiuvunje, na moyo hauvunjwi kwa kurembewa, moyo unavunjwa kwa maneno. Moyo unavunjwa kwa maneno. Kuna watu hapo wameambiwa maneno na wake zao hawayasahau, wataingia nayo makaburini mwao. Mie bwana aliniambia neno siwezi kusahau, aliniambia moja mbili tatu. Moyo ulivunjika, na moyo ukishavunjika hakuna kitu kitakachoweza kukiunga. Ndio maana yule mmoja akasema, innal quluba idha tanafara wudduha mithlu zujaj kisruha la yushjab. Moyo ukishaanza kutoroka mapenzi yake ni sawasawa na glasi, ukishaivunja huwezi kuiunga. Hata ukiiunga itakuja itaonekana hapa hii ilivunjika siku moja. Basi usije ukavunja moyo, bora uvunje glasi hata showcase zima atanunua, lakini sio ukavunja kweli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulinde usije ukafanya mambo kama haya. Kwa hiyo wasia huu ilami, tambua anna zauja yutharu binadhri ilayki, kwamba mume uhamasika na kuburudika kwa kutizama. Mke wangu mashallah. Ndio maana wale wengine wakawa maskini, shetani akawazaini zaidi, akawa hataki mkewe eti atoke akiwa amevaa hijabu, kwa sababu anamuona mzuri sana. Sasa eti anataka watu wote huko wapate habari, wamuone kwamba mke wake mzuri. Maana mimi nataka wote, maana hawa walikuwa wanajiona sana, na sasa mimi nataka wajue kwamba nimeleta chombo kweli kweli kutoka Bagamoyo. Sasa yeye anataka atembee mitaani akiwa vile vile. Hii nguo hii bado hii vaa kidogo imekubana bana, waone huku mgongoni kulivyokaa na hapa kifua namna kilivyo, watu wote hapa kwa Mchina yote wapate kujua mimi number one. Usije ukawa number one motoni, maana hizi ndio tabia za kidayufu. Unamwanika mke wako kwenye WhatsApp, unampiga picha tu, unakaa naye, unampiga busu, unamuonyesha katika sehemu za mitandao mbalimbali. Zote hizi ni kuonyesha kwamba wewe unataka kufanya mambo ambayo eti watu wapate kupata habari, kwa sababu ilikuwa imebaki kutangaza tu, jamani, nimejaliwa chombo muhimu sana kunajua hii umeikosa. Ingekuwa tunakualika msikitini uje utangaze mke wako ni aina gani, katika magazeti utangaze, lakini upate fursa ile. Fursa yako ya kutangaza ni kumwacha atoke akiwa free, nywele ameziachia na kila kitu. Hivyo ndio unaona wewe sifa zako, lakini ole wako. Ndio anasema arrajulu yutharu binadhri ilayhi, anaburudika. Ikiwa anaburudika kwa kukutizama, basi hakikisha wewe anakuona katika mandhari ya kupendeza, ndio maana yake. Ikiwa anapenda kukutizama, hakikisha jicho linawanja, hakikisha Uso unapoda. Hakikisha wewe mzima umekoga. Mmoja katika mama wa Kiislamu alimuhusia mwanawe akamwambia, atyabu tib alma, hakuna manukato ya kikweli kama maji. Unaonaje mtu amemaliza wiki hajakoga, yeye kazi yake kujimiminia tu perfume, anaenda analala, mpige perfume. Wapo watu aina hiyo, hata kukoga yeye anajitia mtu manukato. Maji kwanza ndio atyabu tib, podari baadaye, mafuta mazuri baadaye. Kwa hiyo ikiwa yeye yutharu bin nadhari ilai, tengeneza mazingira, kila akija anakuona mpya, anakuona jadidi, anakuona mbunifu, anakuona umebadilika, na mpokee kama vile mfalme anavyotoka alikotoka. Sasa anakuja katika kasri yake. Mfalme anapokewaje? Basi mfalme wako wewe mama ni yule baba pale nyumbani. Wallahi sisi haya tunayasema siku zote, lakini kila kukicha bora jana. Hapa mimi naongea hapa, lakini na hakika wanawake wengine wananijibu huko huko, japo sisikii, wanajibu kwa maana hata zile dawa zinazopelekwa zinapata pingamizi. La tajidu adhanan saghiyatan, masikio yameziba. Ndio yule mshairi Mungu amrehemu aliposema, laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi. Utasikika kama unasema na mtu alo hai, lakini unayesema naye kishakufa zamani, hana uhai. Sasa kheri hubadilika ikawa shaka. Vijana tusingekuwa tunatembea tukagongwa na magari huko, kwa kuwa fikra zote hazipo. Unafikiria huko kuna mambo yamekugubika katika roho. Kijana leo ungekuwa unaishi vizuri wewe nyumbani kwako, usingekuwa unahesabu ndoa, unahesabu wanawake, kwa sababu ingelikuwa linatokea hasa lile lilokusudiwa, basi mtu angekuwa ndoa yake ya mwanzo angalau miaka 40 anasema sasa hebu tufanye celebration. Juzi nilimtembelea kijana Amr anayefunga mabwana harusi vilemba pale hapo opposite na radio. Bwana harusi wengi kama si wote, hata hawa wote wanaenda pale kupiga kilemba siku ile special. Na Amr ni hodari, Mungu amweke awafunge mabwana harusi. Basi anasema bwana, siku nyingine hapa bwana harusi anakuja zaidi ya mara 5 na mfunga huyo huyo. Baadhi nyingine hiyo anaambia bwana, amekuja bwana harusi baada ya miezi mitatu. Yaani kamfunga bwana harusi baada ya miezi mitatu kaja tena, kuna ndoa nyingine sio ya mke wa pili, yule kishamwacha anataka mwingine. Mpaka ameniambia shekhe, haya mambo yanatokea. Mara nyingine mume ana matatizo, lakini mara nyingine wake nao wana matatizo, mara nyingine wote wawili wana matatizo. Njia ya kusuluhisha matatizo yetu ni kurudi hapa katika wasaya wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na maana unamkamata mke wako mkono, unakwenda naye nyumbani, anajua ni nani huyu aliyenikamata mkono, ana heshima gani kwangu, atizame kwamba mimi aliyenitoa kanitoa katika kabila gani na yeye ni kabila gani, kanitoa katika ukoo gani na yeye ni ukoo gani, kanitoa katika level gani ya maisha na yeye yuko katika level gani. Hili linapelekea watu kupata ile baulun shase, mume anajiona yeye yuko mbali kabisa na mke wake, baina samai wal ardh, kwa sababu tu ya ile tofauti ya mambo fulani fulani katika jamii. Hili halipelekei abadan kutiiwa kwa mume wala kuishi vizuri kwa maisha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia wanawake, ya ma'shara nisa, enyi mkusanyiko wa akina mama, uritu nara, nimeonyeshwa moto na Mola wangu. Faraaitu akthara ahliha nisaa yakfurna, nikakuoneni wengi mlio motoni ni nyie wanawake. Na nikauliza sababu, nikaambiwa kwa sababu mnakufuru na mnakithirisha laana. Tunakufuru nini ya Rasulullah? Mnakufuru waume zenu. Tunakithirisha laana kwa kule kutukana tukana. Na ukiona mtu anatukana tukana sana, ujue ni tabia miongoni mwa tabia chafu ambazo zitampelekea huyo mtu Maa alasaf shadid, inaweza mpaka hata akaikosa shahada wakati wa kufa kwake. Wengine wanatukana huku anakufa, bali kuna watu kerofu yake imekuwa ni matusi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema haya, akawaambia kithirisheni istighfar, ombeni msamaha, kithirisheni sadaqa, kithirisheni kutoa kwa wingi, ili mkapate nafasi kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wetu unakwenda sasa. Namwomba kila mama aliye nyumbani aanze kufungua ukurasa mpya. Namwomba kila mke kule nyumbani aanze kufungua ukurasa mpya wa kutii taa ya mume ya kikweli. Naye mume akirudi nyumbani akikuta mambo yamebadilika, ajue kwamba yale yanafanywa kwa ajili yake, atoe coordination, atoe msaada, awe munsajib na yeye katika kuitikia hayo, kwa sababu nyote wawili mnaekana katika level ya kufikisha kitu kinachoitwa taatullah na taqwa Allah. Mnasaidiana kama alivyosema Allah, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu, wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika uchafu na uadui. Namwomba kila mama ajalie wakati wetu wa leo ndio mabadiliko yake, aanze kufungua safhatan jadidatan maa zawjiha fil bait, na hilo inshallah linawezekana. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah.